Katika joto kali la jiji la Dar es Salaam, ambako ndoto huzaliwa na kupimwa kwa jasho la kila mmoja na la kila siku, ndipo alipochipuka kijana mmoja aliyebeba kiu ya sanaa moyoni mwake. Wengi wanamfahamu kama Chicki Mchoma. Huyu jina lake limegeuka kuwa alama ya ubunifu, uthubutu na mapambano ya tasnia ya filamu nchini. Lakini nyuma ya jina hilo kuna hadithi ya Salum Abdul Mchoma, mtoto wa pili kati ya watoto watatu wa Bwana Abdul Mohamed Enzi Mchoma na Bibi Peris Hamis Chingino. Alizaliwa tarehe 3 ya Septemba mwaka 1980 jijini Dar es Salaam. Safari yake haikuanza kwenye taa za kamera, bali kwenye madawati ya shule ya msingi Mwananyamala B, na hiyo ilikuwa mwaka 1990. Hapa ndipo mbegu ya sanaa ilipopandwa, si darasani tu, bali pia hata jukwaani. Akiwa mtoto mdogo, alijikuta akivutiwa na maigizo, ngonjera na uimbaji wa kwaya, na hii ilikuwa sio burudani tu kwake, bali ilikuwa wito. Alipojiunga na shule ya sekondari Makurumla, mapenzi hayo hayakupoa kabisa, badala yake yakashika kasi. Mwaka 1998 akiwa kidato cha pili, akachukua hatua ya kwanza ya kitaalamu kwa kujiunga na kundi la Amani Art Group, lakini moyo wake haukuridhika kuwa sehemu tu ya mfumo, akataka kuunda mfumo. Ni hapo alipoanzisha kundi lake mwenyewe, Hekima Sanaa Group, na hapa alijifunza, akafundisha na zaidi ya yote akajenga misingi ya uongozi na ubunifu, akishirikiana kwa karibu kabisa na wasanii wenzake, wakaunda jukwaa la ndoto, mafunzo na majaribio ya vipaji. Mara baada ya kuhitimu kidato cha nne mwaka 2000, Chicki akafungua ukurasa mpya katika safari yake ya sanaa. Mwaka uliofuatia, kwa maana 2001, marafiki zake wa karibu wakamshika mkono na kumwingiza katika kundi maarufu kabisa nchini la Kaole Sanaa Group. Hapa ndipo moto halisi ulipopata kuni. Alikutana na wasanii waliokuwa tayari wanatikisa tasnia, akiwamo Dr. Cheni, Dada Bahati, Dada Zawadi, Muhogo Mchungu, Ben Branco, Bambo, Kibakuli, Nyama Yao, Nora, Sinta, Mashaka na wengine wengi, na yeye hakubaki nyuma. Kupitia michezo ya kuigiza kama Fukuto, Jahazi, Tufani, Dira na mingine, jina la Chicki Mchoma likaanza kusikika, si kama mshiriki tu, bali kipaji cha kipekee kilichobeba maono mapana. Lakini kipaji peke yake hakikutosha. Nidhamu ikajenga urithi. Kutokana na juhudi zake, Chicki aliaminika kuwa mwalimu na kiongozi wa wasanii wenzake. Hakukuwa na kupanda jukwaani bila kupita mikononi mwake. Alilea vipaji, akajenga vizazi ambavyo hii leo tasnia ya filamu inajivunia. Katika hatua isiyokuwa ya kawaida, akiwa msanii pekee pale Kaole, alipewa fursa ya kujifunza upigaji picha na uhariri, ujuzi ambao ungekuja kubadili mwelekeo wa maisha yake na tasnia nzima. Miaka hiyo hiyo ya 2000 ilipoanza, Tanzania iliingia rasmi katika enzi ya filamu za kibiashara, na hapa ndipo Chicki Mchoma alipoamua kuandika historia yake. Filamu yake ya kwanza, Riziki Mwanzo wa Chuki, haikuwa kazi ya kawaida. Ilikuwa ni jukwaa la vipaji vipya ambavyo baadhi yao wakaja kuwa majina makubwa baadaye. Filamu yake hii ikatoa fursa kwa mara ya kwanza kwa wasanii kama marehemu Steven Kanumba, Mzee Jengua, Johari na Mzee Magari wakashiriki kuigiza katika filamu hiyo, nao wakaandika historia mpya. Ni filamu hiyo, Chicki hakubaki nyuma ya pazia tu, alikuwa mwandishi, mwongozaji, mwandaaji na zaidi alikuwa mpiga picha. Mapokezi mazuri ya kazi hii yalizaa kazi nyingine ikaitwa Kudra, na safari ikaendelea. Kila filamu ilikuwa hatua na kila hatua ikageuka kuwa ushindi wa ndoto inayotimia. Mbali na kazi zake binafsi, alishiriki pia katika filamu nyingine nyingi.
akichangia ukuaji wa tasnia ambayo hii leo imekuwa ajira na jukwaa la maelfu ya vijana wa Kitanzania. Baadhi ya filamu alizoshiriki ni pamoja na Danger Zone, Sakata, Nimekubali Kuolewa, Nitaua Tena, Upepo wa Kusi, Fadhila, Zinguo na Tauba. Lakini kwa Chicki Mchoma, mafanikio binafsi hayakuwa mwisho wa safari, yalikuwa ni mwanzo wa wajibu. Akiwa na maono ya kuunganisha wadau wa filamu nchini, akasimama mstari wa mbele kuhamasisha kuanzishwa kwa Shirikisho la Filamu Tanzania. Akawa mwenyekiti wa mpito, akisukuma gurudumu la umoja, haki na maendeleo. Ilipofika mwaka 2010, ndoto ikaanza kuwa halisi, na mwaka 2012 uchaguzi wa kwanza ukafanyika. Hii ilikuwa si tu mafanikio ya taasisi, lakini ukawa ushindi wa fikra, na hatimaye rais wa kwanza wa shirikisho akapatikana, naye ni Simon Mwakifamba. Kwake haya yakawa mafanikio makubwa kabisa. Chicki aliendelea mbele, akahamasisha kuanzishwa kwa vyama vya kitaaluma chini ya shirikisho, naye akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania, akisimama kama sauti ya wengi nchi nzima. Umahiri wake katika utendaji wa kazi ukaifanya serikali kutambua mchango wake, na mwaka 2022 akateuliwa kuwa mjumbe wa Bodi ya Filamu Tanzania. Hapa hakubeba jina tu, alibeba ajenda. Ajenda ya sera bora ya filamu, haki za wasanii na mfumo unaotambua thamani ya sanaa. Akasimama kidete kuhakikisha kuwa sauti ya msanii haisikiki tu, lakini pia inaheshimiwa. Kwa Chicki Mchoma, kesho ya tasnia iko mikononi mwa elimu. Anaamini kuwa msanii wa leo anapaswa kuwa msomi wa sanaa yake na mzungumzaji wa dunia. Anasisitiza umuhimu wa lugha, maarifa na nidhamu, akiamini kuwa hizi ndio funguo za kufungua milango ya kimataifa. Lakini pia anatamani kuona mfumo rasmi unaotambua viwango vya wasanii, mfumo utakaowapa nafasi ya kushindana duniani. Lakini maisha yake hayaishii kwenye kamera tu na jukwaa. Nje ya sanaa, Chicki ni mwanamichezo, kocha wa soka mwenye taaluma na mchambuzi wa soka anayeheshimika. Amefanya kazi na vyombo vya habari akichambua michezo kwa umahiri ule ule anaotumia jukwaani. Na nyuma ya yote kuna baba, baba anayeipenda familia yake, anayethamini muda na watoto wake, kwa sababu kwa yeye mafanikio ya kweli si umaarufu tu, ni pamoja na urithi. Hakika hii ni hadithi ya kijana aliyethubutu kuota, akachagua kuamka kila siku kuifuatilia ndoto hiyo. Hadithi ya mwalimu, kiongozi, msanii na mpambanaji wa tasnia. Chicki Mchoma, jina lake limegeuka kuwa mwanga unaowaongoza wengine kuona mbali, kuamini zaidi na kuthubutu kufanya. Na katika dunia inayobadilika kwa kasi, watu kama yeye hubaki kuwa dira daima.